Visit Bongo, yes, Visit Bongo. Hii ni album ya Harmonize ambayo ina ngoma 14 straight ambazo zimesheheni uzuri na ubora huko ndani. Na moja kati ya ngoma ambazo zinakamilisha Visit Bongo, kwa maana isingekuwepo zingekuwa ngoma 13, ni ngoma ya Single Again Remix ambayo amemshirikisha mrembo kutoka nchini South Africa, anaitwa Nkosazana Daughter. You know I can't mention that name in normal way, so leave me on it. Anaitwa Nkosazana Daughter, just like that. I'm practicing my what? Zulu accent? I don't know. But Nkosazana yuko ndani kule. Video ya hii ngoma imetoka bana. Watu tulidhani kwa sababu tayari aishatupatia Single Again remix ile ya Lugha, I mean Ruga, na Single Again yenyewe, video yenyewe, tukadhani labda hii ataachana nayo, lakini no, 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 no. Hii imetoka pia. By the way, imeongozwa na Justin Campos kutoka South Africa pia, and video inaanza tu Harmonize anaandika status like, ladies, I'm single again, kacheka anakimbia, heartbroken, alafu akacheka tena. Ameandika status alafu akacheka, akaitupa simu pembeni, yuko zake kitandani. And then anaonekana Nkosazana pia yuko na simu yake. And this video nafikiri imetumia location moja kama sio mbili. Ila baada ya kuandika hiyo status yake kwamba he's single, akaenda club. Nafikiri hii ni club maana kuna wanawake wengi na nini wanamtamani tamani Harmonize. Na hii video nafikiri kile kipindi ambacho nilikuwa nakwambia sasa hivi Harmonize ana shoot yuko South Africa, ndo kipindi ambapo ilishutiwa hii video, kwa sababu kuna hii scene amevaa suruali na boxer yake ya Versace, yuko kifua wazi na kofia nyeupe. Hizi picha ishatupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram. It means ni kipindi ambacho alikuwa location. So ni kile kile kipindi video ilishutiwa, Justin akaiweka sawa. So ye mwenyewe nafikiri alikuwa na mipango yake kwamba baada ya album kutoka labda ndo aachie video ya hii ngoma. By the way, ni moja kati ya ngoma kali sana sana sana, Single Again remix. By the way, Nkosazana, big shout to her kwa sababu amefanya kitu kikubwa huko ndani. Boy, if you wanna be with me, just think twice because I'm crazy. This is what she said on that song, and I like that part because seems like it's me. Seems like I'm kidding. By the way, big shout to Harmonize. Visit Bongo inaendelea kukimbiza huko kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki online, lakini pia inazidi kukimbiza kwa upande wa video. Ndo kama hivi imetoka, unajua imetoka yani leo asubuhi, lakini as we talking right now ina maviews wake wengi tu. Kwa hiyo bado ina muda, bado ina muda. And big shout to Justin Campos kwa sababu siku zote amekuwa akionyesha kiu ya kutaka kufanya kazi kubwa zaidi alizozifanya before. Unajua Justin aishafanya kazi na watu wengi sana sana sana. Kuna era ilikuwaga ni era ya Justin Campos ambapo wakina what do I want to say? Wakina Navy Kenzo, wakina Diamond Platnumz, wakina Jux, wengi sana kutoka Bongo tayari washafanya kazi na huyu director wa kizungu kutoka pale nchini South Africa. So big shout to him kwa sababu ukiangalia video yake unaona bado anang'ang'ania nafasi yake kwenye game, though you can't deny kwamba sasa hivi wamekuja watu wengi sana ambao na wao wanafanya vizuri kwa upande wa video production, lakini Justin Campos na yeye anaendelea kupambania nini? Anaendelea kupambania kombe lake, anaendelea kupambania nafasi yake. So ameifanya na hii bana. Harmonize ameona all this gold, let me do something with him. But then nataka uniambie unaionaje hii video wewe kwa upande wako. To me it's perfect one, lakini pia natamani kuona wewe kwa upande wako ni nini ambacho kinapita pita kichwani kwako ukiangalia hii video. I mean, did I say video?
That's bad. Ukiangalia hii video. Anyways, Harmonize bado tunamdai album nyingine. According to him, alisema ataachia album mbili mwaka huu. Nyingine hakusema ataachia tarehe ngapi, lakini ilikuwa ni mwezi Novemba ambapo tulienda kumpokea airport, na kwenye interview alisema kwamba this year ameplan kuachia album mbili. Visit Bongo tayari tushaipata. Unaona? Bado hiyo nyingine ambayo hakutaja jina, lakini pia hakushia tarehe ambayo ataiachia, ila alisema ni ndani ya mwaka huu. What if ikawa tarehe 31? Yes, inawezekana tarehe 31 saa 5 na dakika 58 akaiachia. That's good. That's cool, because this is how we support good music. Kwa kukupa taarifa wewe kwamba hiki kitaenda kufanyika, hiki kinafanyika, hiki hivyo. Yani kikubwa tunanilii tupeane taarifa kwamba muziki mzuri uko njiani unakuja. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao tayari washapata heshima yao kwa mwaka huu. Unajua tuzo tatu, na unajua tuzo ni jambo la kwanza, tuzo za nje ya nchi ni jambo la pili, tuzo za Marekani ni jambo la tatu, alafu tuzo tatu mfululizo ni jambo la nne. Nikisema niainisha hayo majambo yote hapo yatakuwa mengi sana, lakini kitu ambacho nataka uondoke nacho ni kwamba Harmonize anapigania sana nafasi yake kwenye hili game la Bongo Flava, lakini pia nafikiri watu wameamua kumbless, yani kwamba you know what, tumeona effort zako, tunaziona na tunataka kukusurprise kwa kukusupport. So wamezidi kumsupport always. Ndo utasikia anachukua matuzo huko, ndo utasikia anafanya kufuru kwenye mitandao ya kusikilizia muziki huko. Yani wanamtengenezea nafasi kwamba umepigana sana baba, vita umeipiga hii, acha tu ushindi uje upande wako. Lakini pia sio kwamba wote wanamnenea mazuri, kwa sababu imagine nikiangalia hii video ya Harmonize na Nkosazana ina dislike. Yaani kuna option ya kulike na kudislike. Watu wana dislike pia. So ni kitu cha kawaida sana. Comments ziko ngapi? 457 mpaka sasa hivi. Wengine wanasema ngoma nzuri, wengine wanasema what a song. Video mbaya. Kila mtu anasema la kwake, trust me. Lakini one thing nimegundua kuhusiana na huu wimbo, wanaume ni wachache kuliko wanawake kwenye video ya huu wimbo wa Single Again Remix. Naona wanaume, yani kama mpaka sasa hivi nimeona wanaume wawili tu, Harmonize na mshikaji mwingine. Na kwanza isije ikawa nimeona vibaya, unaweza ukakuta yuko Harmonize peke yake. So ni ngoma fulani ambayo itazame and you will thank me later, kwa sababu sio ngoma boring. It's good song, it's good video. Yes, nimeona wanaume watatu mpaka sasa. Wanaume ni wachache, ni dancers. Nafikiri theme yake ilikuwa aonyeshe warembo. So ameweza bana. Una lolote, just drop your comment there, lakini make sure unaenda kuitazama video, ha? Yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.